Natamani tuwe mume na mke sasa. Nikwambie kitu, tusiruhusu maumivu yasimame ndani yetu, tusiruhusu kuchezea huu muda. Usiku huu uwe ni usiku wa mwisho mimi na wewe kukutana kama wapenzi, na usiku unaofuata uwe ni usiku ambao mimi na wewe tunakutana kama mke na mume. Tuiambie dunia kwamba Teddy na Kabwiga ni mke na mume.
Really?
Yes.
Okay, sina pingamizi.
Hauna pingamizi? Oh my God. Sing thing.
Asante.
I love you, mami.
Love you too.
Nitakufanya kuwa mke bora sana.
Asante.
Nitakufanya kuwa mke ambaye unajivunia kuwa mke. Kwenye ndoa yetu siamini kwenye kufa na kuzikana, bali naamini kwenye furaha na amani.
Amina.
Siamini kwenye uvumilivu wa maumivu, naamini kwenye uvumilivu wa furaha. Yaani unafurahi mpaka unavumilia kwamba oh, mbona furaha zinazidi hivi. Mpenzi, uliniambia kwamba uweze kupata chips huko. Umepata hujapata?
Nimepata.
Nilishakwambia kwamba chochote utakachokihitaji nitahakikisha kinapatikana. Na uliponiambia chips, nikakwambia utapata. Ukahisi nakutania kwa sababu by the way, wakati tunaingia unaona ni misitu tu. Kwa huyu mwekezaji ambaye amewekeza ndani ya hifadhi ya Pugu Kazimzumbwi amehakikisha chakula chote ambacho kinapatikana mjini kinapatikana ndani ya hifadhi ya Pugu Kazimzumbwi, na amefanya hivyo baada ya kuona kwamba watu wengi wanapenda vyakula walivyovizoea. Lakini vile vile hapa sio tu kwamba kuna vyakula ambavyo vinapatikana mjini kama hizi chips, wali, ndizi na nini, hata vyakula vya asili.
Baby, kula, mimi nitakula mwenyewe.
No.
Ah, sitaki nikuchoshe, kula mwenyewe.
Leo
Nitakula mwenyewe.
Leo sitaki ule kwa mkono wako. Mkono wangu huu ndio utakaotumika, na haya ndio yatakuwa maisha yetu tunapokuwa wote, sana sana chakula cha usiku, mimi ndo nayekulisha. Haya, karibu, come on. Enjoy. Kwa hiyo nikasema ni lazima nihakikishe unafurahi, lazima nihakikishe una enjoy.
Una tabia mbaya. Unarudisha vyakula vingi vingi tu.
Vingi vingi, basi kuna sura kidogo. Mpenzi wangu, nategemea kwamba ndoa yetu itakuwa ni ndoa yenye furaha kiasi kwamba huenda inaweza ikawa ndoa ya kwanza. Sina hakika kama kuna ndoa iliyowahi kuandikwa kwenye vitabu vya dunia vya historia Guinness huko wapi, kama ndoa ya kwanza kuwa na furaha kwa muda wote, sio kwa muda mwingi. Inawezekana zipo ndoa zenye furaha kwa muda mwingi, na kama kuna muda mwingi, basi hata mchache wenye huzuni upo, lakini nacho kitaraji tuweke rekodi ya kuwa ndoa ya kwanza duniani yenye furaha muda wote.
Asante.
Una enjoy?
Na enjoy sana. Lakini baby,
Yes, baby.
ulipajuaje hapa?
Kwa bahati mbaya niliombe tu nisamehe, sikuwahi kuleta.
Ulikuwa unakuja na nini?
Peke yangu. Yes.
Peke yako?
Yeah.
Huko?
Yeah. Yes.
Sasa?
Kama nashindaga ndani peke yangu bila mtu yoyote, nashindaje kukaa hapa peke yangu?
Ndani ni ndani na hifadhi ni hifadhi.
Mimi kwanza mara mia nikae hapa miezi 6 kuliko kukaa sehemu pale tunapoishi, kuliko kukaa mtaani. Binadamu wanakera sana.
Miezi 6?
Peke yangu ndani.
Hapa?
Hapa.
Peke yako.
Kuliko kukaa siku nzima peke yangu ndani. Ndani kuna kera. Hapa tu kwenye nature ya Mungu, tupo kwenye uumbaji wa Mungu. Baby, nikwambie kitu. Mimi ni nature. Mimi ni asili. Kwa hiyo asili nainusa. Wakati nakutongoza ulikuwa msumbufu sana. Kila nikikuuliza vipi kuhusu ombi langu, nitakujibu bwana. Alafu najikuta mimi naumia. Kwa hiyo nikiwa na maumivu natamani nipate sehemu ambayo nitakaa, nitafurahi, nitatulia. Sitaki vurugu, sitaki kuisikia sauti yoyote ambayo inaweza kuniumiza. Sitaki kumsikia mtu yoyote akiniambia chochote lolote. Why? Kwa sababu mtu nayempenda afiri kuhusu mimi. Yaani kana kuona kama binti gaidi fulani ambaye haujali chochote kuhusu mimi, au nipendi, au nihitaji, unatamani kuniona nikifa. Kwa hiyo zile stress zikanipelekea kuifahamu Puka Mzumbe. Ikaingia mtandaoni, nika Google ni hifadhi gani, ni sehemu gani ambayo ina msitu mzuri ambao nikienda nitafeel comfortable, nitafeel asili yangu. Kuingia nakuta kumbe Dar es Salaam Puka Mzumbe, yani Gongo la Mboto, alafu niko Kisarawe, kabla ya Kisarawe nishafika ndani ya hifadhi. Pale nikapageuza nyumbani. Kila mwezi huwa najitahidi kuja japo mara moja. Na kuna vijana, unajua kuna namna unafika ofisini alafu unakutana wazee. Kwa nachosema ni mimi nitafiri kwenye kimo changu, nitafiri kwenye lika yangu, nitafiri kwenye ujana wangu. Lakini ukifika Puka Mzumbe, kuanzia mhudumu wa getini, mlinzi, mtu anayekupokea, tour guide, wote ni vijana.
Lakini baby, hapa ni porini sana. Una hakika kuna usalama, tutalala salama hadi asubuhi?
Tunapoizungumzia hifadhi ya Puka Mzumbe, kitu cha kwanza tunazungumzia usalama. Nikwambie kitu, hapa uko sehemu salama sana. Huu msitu mmoja unalindwa na jeshi la uhifadhi TFS, lakini unajua kabisa pia uko jirani na kambi ya jeshi ya Kisarawe. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa umezungukwa na jeshi. Kwa hiyo usalama ni 100%. Jiamini, usiogope. Lakini licha ya kulindwa na jeshi, mimi mwenyewe ni mwanajeshi. Sema tu sijaajiriwa.
Sitakuwa na mtu mwingine.
Atakuwa na mtu mwingine.
Kwa hiyo usijali. Jamani, mimi sikushiba, nimeshiba.
Basi jitahidi, jitahidi. Jitahidi. Na kipenzi, baada ya kumaliza kula,
Kwa baby, kwenye hiyo ndoa yetu ya boma hatutamwalika tena shangazi.
Hatutakuwa na mgeni mwalikwa yoyote.
Mimi na wewe tuna shahidi.
Na shahidi ambao ni wanasheria. Na nimemshirikisha baba yangu mzazi, akaniambia kama mmekutana na hilo, oaneni haraka sana. Alafu baada ya ndoa nitakuja kuwafanyia sherehe ambayo hamkuwahi kuifikiria. Kwa baba yangu kasema atatufanyia sherehe baada ya mwaka mmoja wa ndoa. Sasa mimi natamani tumfanyie surprise.
Sasa mwaka mmoja mimi sitakuwa nimezeeka baby.
Mwaka mmoja zeeke. Wewe utaishi kama binti miaka yote. Wanazeeka wanaochakazwa na kazi, wanaochakazwa na matusi, wanaochakazwa na dhuluma, wanaochakazwa na unyanyasaji.
Na maneno mazuri.
Wewe sio mtu wa kuzeeka.
Nataka kuniteka mazee.
Unajua ni kwa nini vijana wengi hawaoi? Kwa sababu wanandoa wengi kinachoonekana ndani yao ni machozi, ni maumivu, ni majuto. Lakini ndani yetu mimi na wewe itakuwepo furaha, itakuwepo neema, kibali. Oh my God, sielewi nini namaanisha, sielewi nini nazungumza, lakini najua nini nahitaji kutoka. Nitakuheshimu siku zote, nitakuthamini siku zote, nitakudekeza siku zote.
Hivyo hivyo. Asante. Mimi pia.
Sasa kama pia ningekwambia kwamba kesho asubuhi mimi na wewe ni mume na mke. Narudia tena, narudia tena.
Unavyopenda misifa sasa kujigamba.
Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, rohoni naumia. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, rohoni naumia.
Kipenzi, Teddy, my love, za asubuhi. Kumekucha mpenzi wangu. Tena. Ya, tuamke tuendelee na tour yetu.
Bado.
Bado. Bado. Bado hakujakucha au bado muda wa kutalii?
Bado hakujakucha.
Hakujakucha.
Bado usiku.
Sema bado na usingizi. Lakini kushakucha. Ah, basi mimi natoka na kuacha ulale kidogo.
Penzi uje hima, rohoni naumia. Oh mama. Katika kuja
Amka huko. Cha kulala.
Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo.
Saa 2.
Ah mama, rohoni naumia. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, rohoni naumia. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe. Huenda punde roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo mama, ah, ah. Rohoni naumia, oh mama, oh, oh, oh. Katika kuja kwako ewe wangu mupenzi, ni kama mganga utayenitibu katika malazi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni kama mganga utayenitibu katika malazi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe. Penzi uje hima, rohoni naumia, oh mama.
Good morning, mami. Niambie, nipe experience ya kulala kwenye tent. Jana uliniambia unaogopa sana.
Kwa naogopa ule mwanga. Usiku hujarudisha, sijui ndo pazia.
Ni kwa ajili ya kuhakikisha tunapata hela.
Sasa nilikuwa nikiamka usiku nikiangalia ule mwanga, naogopa. Nasema Yesu wangu, nahisi kama tuko nje. Ila nikiangalia pembeni napata amani kidogo, najua niko salama, naendelea kulala.
Ungelikuwa unaogopa, ungekuwa unaona koroma hivyo. Leo umekoroma. Kwamba ulikuwa unasumbuliwa, unaogopa mwanga. Mwongo, unaogopa mwanga, ungekuwa umelala hivi.
Si ulikuwepo wewe.
By the way ni kwamba
Naona visamaki vidogo vidogo.
Yes, vinapatikana hapa. So wapo mpaka samaki wakubwa. Tungelikuwa tumekuja na ndoano tungevua samaki hapa tukatengeneza, tukachoma.
Tekla, Tekla,